Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, hujisifu mwenyewe. Kujisifu si kutangaza. Ndani ya moyo wako mwema ni wewe, ndani ya moyo wako fulani ni mwovu. Alikwambia nani? Ule alikwambia kwa wewe ni mwema. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, usitakase mwenyewe, Mungu ndio mjuaye mchaye nani. Wewe fanya ibada na uogope. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, hufanya mambo mema na wakawaogopa taadhibiwa. Wewe hufanya mabaya na ukaona umekata, mimi peponi tu, mabaya yote hufanya, basi Mungu ataniadhibu mimi? Inna Allah an ta'dhibi la ghani, Mungu hana haja kuniadhibu mimi. Hufanya mabaya na una itikadi hutaadhibiwa. Wale wema hufanya mema na waogopa wataadhibiwa. Tofauti ni hiyo. Wama kuntum tastakbiruna, tena mfanya kibri, madhara watu na kusengenya watu na watu. Kuna watu maalum baraza zao ni kueleza watu tu, fulani ameharibika siku hizi, fulani mtu wake ni kadhaa, fulani siku hizi hupita njia kadhaa. Hakwambii lake hata siku moja, na mimi pia nimeharibika, na mimi siku hizi hufanya kadhaa. Hajaribu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu za mtu, kwanza taja wewe, mimi nimefanya kadhaa na nimefanya kadhaa, lakini na fulani naye amefanya. Usiwe fulani tumefanya, kwanza tueleze wewe bwana, tueleze wewe, tueleze babako, tueleze ndugu zako wana haramu ni wangapi, kisha tutukane watu. Usitaje wewe ni mema sana, fulani mbaya, fulani mbaya, wewe mashaallah mzuri. Sasa makero hayo ndio nini? Wewe kwa umendeme mtu fulani umekuwa umeharibika siku hizi, hata msikitini muoni, fulani imekuwa hivi, fulani imekuwa. Taradhilia haki yako. Mtu kutukula haki yako taradhilia. Umekuharibia kazi yako taradhilia. Umekuharibia nyumba yako taradhilia. Mtukane, mshambulie. Lakini mtu mwenyewe na shetani wake shauri yake, mtu mwenyewe na ibada zake shauri yake. Basi watu wengine wana kiburi. Miongoni mwa kiburi ni kuona wewe unakosa, wengine wanakosa. Fulani hata fulani kwa itikadi yangu bwana hangii peponi. Itikadi gani ulionayo? Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Ule bwana alifanya maasi mengi sana nyuma, kwa hadithi ambayo imetaja Ibn Hajar katika Zawajir, akamwendea shekhe akamwambia, umefanya kadha. Akamwambia Mungu akikusamehe wewe, Mungu atakuwa hana kazi tena, makosa uliyofanya kisha Mungu akusamehe. Akaitoa wahi kwa mtume wakati ule, kaambia hoyo alimwambia kwa hasamehewi, yeye ndio ataadhibiwa. Hoyo mwenye madhambi amekubali kwa una madhambi, yeye kasamehewa. Ukikosa na wewe wajua kwa umekosa, Mungu akuadhibu. Ukikosa lakini hutaki kujua kosa, ndio utaadhibiwa. Taka mtu akikosa pale pale, ukitia urudi, urudi, usingoje basi bwana mmezidi bwana, au kahunyana lugha nyingine, kwani mimi peke yangu mfanyao? Nyinyi mniona mimi tu, mbona kila fulani mwambi huogopa wale? Hapana, wewe pekee na ule ni pekee. Ni sharti uwe na adabu sana. Mwenyezi Mungu aweza kusamehe madhambi yako yote. Kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Asrafu ala anfusihim, umefanya madhambi mengi lakini umeweka Mungu mbele. Katika alama ya kuwa na imani ni kufurahika ukifanya lema na kusikitika ukikosa, hata kama utafanya. Ndio ile hadithi ya mara nyingi alipokea Imam Ahmad na akasahihisha Dhiya, man sarratu hasanatu wa sa'atu sayyi'atu fa huwa mu'min, au idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Ziko riwaya mbili. Ile lema ukifanya kwa umefurahika, uko darasani kwa moyo wako umekunjuka, alhamdulillah umekwenda darasani, umesali uone kama mzigo umeondolewa, umekwenda alfajiri na alhamdulillah, na alhamdulillah sikose alfajiri ndani ya moyo wako. Ule Ibn Athaillah Sakandari akana ruba maasiyatin awrathat dhullan khairun min ta'atin awrathat istikbara. Wakati mwingine afadhali ufanye maasia urudi nyuma ujione kwa wewe mtu mbaya kuliko kufanya taa ukapanda juu. Tubakia sisi tusikia jamaa, lakini sisi alhamdulillah tuko baraka baraka hapa Msambweni, baraka ni mimi, kama si mimi watu wa Msambweni hawangepata baraka. Basi ule aliyefanya maasia akawa mnyonge ni bora kuliko aliyefanya taa ukapanda juu. Afadhali ufanye maasia uwe mnyonge kama kufanya taa ukapanda juu. Ni mzee, wale haingii peponi wale, au sana wale watatoka peponi.
Nyinyi mlitoa fatwa hiyo kwa hangi peponi, nyinyi nendeni motoni nyinyi. Usitoe hukumu ya mtu wewe, wewe jiangalie mwenyewe. Pale mbele fala tuzaku anfusakum, kuna wengine kwamba lakini Qur'an tuambia kad aflaha man zakkaha, mbali mbali ele tuzaku anfusakum ni kuisifu wenyewe mbele ya watu. Man zakkaha ni kuiona nafsi yako ni mbaya ukaisafisha. Kad aflaha man zakkaha, umeiona nafsi yako ni mbaya ukawa yaona makosa nafsi yako, waiona ubaya wako ukaisafisha, ndio kad aflaha man zakkaha. Fala tuzaku anfusakum ni kuisifu hata bila kunena. Anaisha mimi mtu mkubwa sana. Uone watu hata darasani wamekuwa wengi sana bwana. Mimi mtu mkubwa sana. Uone watu kipita huniinukia. Wewe ndio fala tuzaku anfusakum. Lakini ukifanya yale mema kwa hulia, watu mimi sifai bwana, mimi mtu mbaya. Leo watu wanijua mimi walinikimbia wote, basi wewe ndio mwema wewe.